Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Jinni. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida kubwa ambayo inapatikana katika Suratul Nuh. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, mpaka mwisho wake. Sura hii kwenye kitabu chetu hichi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man dawama ala qiraatiha bas lam yamut hatta yara maq'adahu fil janna. Mtume Muhammad anasema, man dawama ala qiraatiha, mtu atakayedumu kuisoma hii Suratul Nuh, basi lam yamut, mtu huyo hatokufa, hatta yara maq'adahu fil janna, mpaka aone kwamba tayari ashaingia peponi. Ukisoma Suratul Nuh mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia pepo hata kabla hujafa hapa duniani. Man dawama ala qiraatiha, Mtume anasema mtu atakayedumu kuisoma hii Suratul Nuh kila siku kwa unasoma, yani kwa haipiti siku unasoma inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qablika mpaka mwisho. Mtume anasema ukidumu nayo kila siku ukisoma sura hii, basi lam yamut hatta yara maq'adahu fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza peponi kabla ya kufa kwako. Lakini pia Mtume akasema waman qara'aha lihajatan, na mtu yeyote akiwa na shida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisoma hii Suratu Nuh, basi tayassara Allahu qada'uha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi shida yako kuitatua. Ukiwa na shida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi soma Suratu Nuhi, kisha mwambie ya Rabbi, kupitia hii Suratu Nuhi basi nitatulie shida yangu. Na Mtume akasema waman qara'aha lihajatan, mtu atakayesoma Suratu Nuhi akiwa na haja yake kwa Allah, akiwa na shida kwa Allah, basi tayassara qada'uha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika kumtatulia shida yake. Itumie Qur'ani Muislamu kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Yote haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi darsa uwe unazifuatilia mwanzo hadi mwisho, ili kisikupite kipindi hata kimoja, wewe pamoja na wanaonisikiliza. Mwenyezi Mungu atujaze kheri insha Allah. Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.